Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mjini sasa hivi, yaani ukizungumzia swala la gesi ndio jambo ambalo lina trend mjini.
Yeah.
Nataka uniambie wewe kwa uelewa wako wa dini na namna mambo yalivyo ya miujiza, kuna ukweli miujiza kufanyika kwa ukubwa huo mpaka mtu kupuliza gesi na ikajaa na ukapikia hata wiki mbili? Nataka kusikia take yako ikoje kwenye hili,
Mi nadhani kwa dunia hii tuliokuwa nayo leo, Mungu hana muda wa kumpa mtu nguvu yake apulize gesi ijae kwa mdomo. Yaani hizo ni story tu kama zilivyokuwa story zingine ambazo sio za kweli, yaani kwa akili tu ya kawaida. Mimi nadhani dunia ya miujiza iliisha kwenye wakati wa kina Nabii Yesu huko ambaye ni Nabii Isa. Mambo ya miujiza yaliishia kwa manabii ambao waliwachagua Mungu, manabii ambao wako kwenye vitabu. Hizi story za manabii ambao tunakula nao chipsi, tunachati nao WhatsApp, nadhani zinakuwa ni story tu kama story zingine kwangu mimi. Manabii ambao tunakula nao pizza burger, Mungu ampe nguvu mtu ya kupuliza gesi kwa mdomo na ijae tupike wiki mbili. Hatukuwepo. Kwa hiyo hatuwezi kuamini kwa sababu hatukuwepo. Sio kwamba hatuamini kwa sababu ni wabishi, hapana. Hatuamini kwa sababu hatukuwepo, na kama anataka kutuaminisha atuambie twende na mitungi tukaone mtu akipuliza, maisha yaendelee.
na akifanya hivyo kuna namna ambavyo sasa wewe mwenyewe
Nitakubali, mimi ni binadamu, nitakubali na nitakuwa nimelithibitisha hilo, na nikilithibitisha hilo nitakubali kuwa muumini pia. Unajua kuna vitu havihitaji sana na nini, limefanyika, tumebisha, hatukuwepo, basi tupo tuoneshe.
na lilifanyika wakiwa yeye na mke wake. Sasa
Si ndio maana nasema watu wote ambao wamebisha hawakuwepo. Umenielewa eh? Lifanyike wakiwepo, likiwezekana watu watakubali. Kwa hiyo tusilazimishane sana kuvifanya vitu ambavyo watu hawakuwepo viwe sahihi, kwa sababu watu wanachokioji hatukuwepo, basi tufanye tukiwepo.
tubebe mitungi tulete iliyoisha
Mimi naamini sehemu ambako kuna miujiza ina tabia ya kujirudia.
kwa
Kama Mungu alikupa maono, alikuongoza kwenye jambo hilo ili usizalilike, usipate tabu na familia yako, mpike mle, hawezi tena Mungu huyo kushindwa kukufanya usizalilike, kwa kuzuia usizalilike kwa watu wanaokubishia ambao ni wengi kuliko hata yule mmoja.
ambao ni wengi.
Kwa hiyo nadhani ingekuwa hivyo. Mimi nadhani hizi ni story kama story zingine, tuachane nazo, maisha yaendelee.
Alikuja akajibu kitu ambacho watu wengi pia hawakukitegemea.
Nani?
Pastor Kakora alijibu kwamba wewe ambao unabisha una kiasi gani benki. Akazungumzia pia swala la yes, akazungumzia pia swala la elimu na vitu kama vile.
Nimeona hizo clip.
Unahisi kwanza alichokifanya kwenye hilo ni kama watu wanachukulia kwamba hapana dharau maskini ambao wengi ndio anawahubiria kwa kanisani kwake. Kwenye hii wewe baada ya kuona hiyo ulichukulia
Mimi naamini fedha, elimu havichambui hekima ya mtu na busara zake. Kuna wazee wetu wengi hawana fedha, kuna wazee wetu wengi hawana elimu, lakini wana busara na hekima na wana washauri wenye fedha na wenye elimu, na ushauri wao unakuwa ni mzuri pia. Kwa hiyo sometimes unaweza kuna mtu akawa hana hela, hana elimu, lakini akawa na busara na hekima kumzidi mwenye fedha na mwenye elimu. Tunaona kwenye maisha ya kila siku. Kwa hiyo kutumia elimu na fedha kama kigezo cha hekima na busara nadhani sio sahihi.
kwenye hilo
Hekima na busara ni vitu ambavyo vinadifainiwa kutokana na mtu alivyoumbwa na Mungu, ni karama kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo tuyaache hayo. Yeah.
kabisa? Kwa mke wake ulihisi kwamba yani kwako wewe ulitamani aseme nini kuhusiana na mke wake, kwa sababu issue ilikuwa ni ya mke wake?
Mi siwezi kutamani mtu aseme kitu. Naamini baada ya zile klipu za mama mchungaji, mama mtumishi kuvuja au kujadiliwa, nilitarajia kukaa kimya yapite kama yalivyopita mengine. Mimi naamini mpaka leo tusingekuwa tunazijadili zile clip. Swala limezidi kuwa kubwa baada ya mkubwa mwenyewe kiongozi kuja kujibu.
Yes.
Yeye nguvu yake ni kubwa kwenye jamii. Kwa hiyo kujibu kwake kumeamsha tena hisia za watu zaidi. Umenielewa vizuri eh? Lakini angeliacha, Mungu angempa busara ya kuliacha lipite, lingepita hadi leo tusingekuwa tunajadili swala la gesi.
Amini kwamba
Kati ya vitu ambavyo amezungumzia ni kati ya nyie mastaa wengi ambao mnazungumzia hizo klipu za mke wake, wengi ni watu ambao mnamuomba pesa na mnaingia DM kumuomba chochote kitu ili maisha yenu. Kwanza kwenye hilo wewe ulishawahi kufanya kitu kama hicho kwake?
mimi sina ukaribu na mtumishi, sina namba yake, ana namba yangu pia. Namfahamu kama mtumishi, sidhani kama mimi ananifahamu au kama ananifahamu kama Suma Mnazaleti, sina ukaribu naye huo. Lakini pia binadamu aliyefanikiwa kuombwa na binadamu ambao hawajafanikiwa ni swala la kawaida. Tunaona watu wanawaomba matajiri wengi sana, hata kama sio wasanii. Unaweza usiwe msanii, kuna watu wengi sio wasanii na wala sio watu maarufu, lakini wanawaomba watu waliofanikiwa. Kwa hiyo mwanadamu kumuomba mtu aliyekuzidi kipato au kufanikiwa sio dhambi. Ndio maana likawepo neno kusaidiana. Kwa hiyo kama kuna wasanii walimuomba msaada, niliamini Mungu aliwapa maono ya kuamini watapata msaada kupitia yeye, ila kusema atawaweka hadharani, hilo sasa ni jambo lingine. Nadhani hao pia walioomba msaada sidhani kama watajisikia vizuri, maana wanataka kudhalilishwa sasa. Na binadamu ukiombwa msaada, mtu akikutangaza ni aibu pia. Kwa sababu kuomba ni fedheha. Kukataliwa au kunyimwa ni fedheha zaidi. Kutangazwa ni aibu ya mwisho kabisa. Bana.
Nikushukuru. Mashabiki zako pia wangetaka kujua labda project pia mpya
Project zinakuja kwa sababu mimi ndo msanii mvivu Tanzania. Unapotaja wasanii wavivu, mimi nilikaa miaka 6 bila kutoa video wala nini.
kwa kuachia ngoma,
Mwaka jana nimetoa video 5, ngoma na kina Chino na Lord Music 2. Mwaka huu toka mwaka umeanza sijatoa nyimbo, na wasubiri nitatoa inshallah Mungu akipenda.
au sio?
Baada ya hizi power kupungua nguvu, nyimbo zinatisha hizi. Barnaba na ngoma yake moja, tuko kwa Raya hapa. Barnaba na ngoma lake moja hapa, tuko The Boss Nails. Ana goma lake moja, niko salam, hatari. Sasa unatoa ngoma wakati kuna goma kama hilo.
Suma, kama unavyojua mji una mambo mengi na vingi vinafanyika hapa.
Yeah.
Kuna mdogo wako Bando, wote ni wadogo zako hawa, na kuna Ibra wameingia kwenye shida, kwa sababu ile tutaita ni shida, kwa sababu tayari wameshaanza kufika pabaya zaidi.
Yeah.
Nataka nisikie busara zako kwanza, lakini uniambie wewe unaona tatizo liko wapi ukiwa kama mzoefu wa hizi kazi.
Yeah. Nimesikiliza simu ya Ibra, nimemsikiliza Bando, posti zake nimeona pia. Kikubwa nadhani busara ilikuwa inahitajika. Busara ilikuwa inahitajika, na busara zaidi ilikuwa inahitajika na huruma kutoka kwa Ibra. Ibra ni mtu ambaye kwenda kwa Bando, Ibra ni mtu ambaye ashafanikiwa, kuna sehemu amefika kwenye maisha yake ya mziki kubwa.
Kwenda kwa Bando
Bando aliamini Ibra anaweza kumvusha kutoka pale alipofikia kwenye maisha yake ya upambanaji ili aendelee kukua, kwa sababu Bando hajakuwa huko, hajawahi kuwa mkubwa hivyo, ndo anapambana miaka hii ya karibuni, tunamuona anasogea day after day, anasogea. So nilitarajia kumuona Ibra anamuonea huruma Bando, anajaribu kumuacha aende kwa sababu yeye ni mkubwa zaidi, hakukuwa na sababu ya kufika ambako wamefikishana mpaka kuyaleta mitaani na nini nini na nini na nini. Kama vijana nadhani Ibra ndo alistahili kuwa na huruma kwa sababu yeye kwa Bando ameshafanikiwa, kuna sehemu amefika, Bando bado hajafika aliko Ibra. Nadhani hilo ndo ambalo nilikuwa naliona mimi. Kwa hiyo Ibra kuto kuonesha huruma kwa Bando imemfanya yeye kuwa na makosa sasa. Imemfanya yeye watu kumuona ana makosa na kumuona yeye ni kiburi na kumuona yeye anatumia ukubwa wake na umaarufu vibaya kunyanyasa wenzake. Kwa hiyo kitu ambacho sio kizuri, na isitoshe Ibra ametoka kwenye marumbano juzi Konde Gang mpaka wamepelekana Basata nini. Hakutakiwa tena Ibra kuingia kwenye migogoro mingine kwa wakati huu.
kuna namna inatengeneza image yake vibaya.
Mimi naamini, asante kwa kunielewa, naamini Ibra alitakiwa tu cool, afanye mambo yake kimya kimya, aendelee kuachia mziki mzuri. Lakini kitendo cha Ibra kuanza kulumbana na watu huku akiwa ametoka kwenye rebo kwa marumbano mwanzoni, baadaye wakakaa chini na nini, nadhani anatengeneza image mbaya ya kuonesha watu ana kiburi na dharau, kitu ambacho sio kizuri kwenye industry yetu. Kama mkubwa na mshauri Atulize kichwa. Yeah.
Kabisa. Kuna namna ambavyo Bando amesema kwanza wimbo wake Ushushu ambao walifanya hiyo collab,
Yeah.
kuna cost ambazo amezitumia, amedai almost kama milioni 5.
Yeah.
Kwa Bando ni hela nyingi.
Yeah.
Tunajua kama artist mpaka milioni 5 ni kuinvest kwenye wimbo mmoja ni gharama kubwa.
Yeah.
Na kama nilivyokusikia, kama sija nani, ni kama ulitaka atumie busara kwamba aachie ngoma iendelee, yes, ngoma iendelee kufanya.
Amwache ya.
Yeye hajafanya hicho. Kuna namna nimeona Bando kampa muda kwamba bana masaa 24 umeurudisha wimbo wangu. Unaona kama asiporudisha nini kitafuata?
Hakuna chochote kitakachofuata. Ana haki nao, wimbo ameimba, kama sio kiki, kama hawatengenezi, sio kiki hawajatengeneza. Ni hali halisi. Basi nadhani wakae waendelee kuelewana, ni vijana. Ni vijana. Masaa 24 bado hayatoshi kwa sababu maelewano yanahitajika kwenye lile swala. Ibra kuna sauti yake kwenye project, kuna sura yake kwenye video. Kigoma kabisa, nadhani inakuwa ni vita hiyo sasa, na sio vizuri vijana kuingia kwenye vita. Kwa hiyo kama sio kiki, kama sio mipango, wakae chini wazungumze. Nadhani ndio kitu kinachotakiwa kufanyika right now.
Kwako ishawahi kutokea hii?
Kawaida kwenye mziki watu wengi ashawakuta. Mimi alinikuta kwenye nyimbo na Young Lunya, tulifanya kutoka ikawa inazuiliwa na nini, mimi nikaja nikaitoa ikaleta makelele yakapita kama vijana, maisha yakaendelea. Kwa hiyo na yametokea kwa wasanii wengi, watu washaimba sana nyimbo, wengine location ya waendi. Tuliona kwa Chino Jay Melody akagoma kabisa kusema. Kwa hiyo inatokea tu, ndo changamoto za kazi.
Hii inakuwa ni nini?
Mziki huu tunafanya vijana, vijana inategemea wamelaleje, ameamkaje.
Ni kama mwanzo wa mwingi makubaliano mazuri au waga amwambiani.
Vitu vingi vinaanza kirafiki, vinaisha kwa uadui. Ukiona mpaka mmefanya nyimbo, mtu alikuja studio ni urafiki tu. Kwa hivyo vitu vinatokea. Mimi pia kulisha kutokea kelele na Baddest kwenye tuna enjoy. Akagoma kusupport, akagoma kuja location, akapita. Leo Baddest mimi ni mwanangu, tunaongea tunacheka kwa sababu haya ni maisha. So hata Bando na Ibra inabidi wayamalize, waendelee kuongea kwa sababu sisi ni vijana na mziki ndo huu huu na ndo sehemu inayotukutanisha.
Ibra amekuwa kwa maana nikimnukuu Bando amekuwa akilalamikiwa pia na wasanii wenzake ambao alishafanya nao kazi kwa usumbufu huo huo, akamtaja pia Vanilla na kama hivyo. Ukiwa msanii ambao unazungumziwa kwa namna ile, kwa Ibra namna unavyojua na kila mtu ni kama anasema Ibra ni kama ndo anakosea, ushauri wako ukiwa kama kaka yake unaweza kumwambia nini?
Kama ni kweli hayo malalamiko ya kutoka kwa watu wengine na watu wanasema hivyo na ni wasanii ambao wamefanya nao kazi, mimi namshauri apunguze malalamiko, yasiwe mengi. Malalamiko hayajengi, yanabomoa image ya mtu. Kwa hiyo kama ni kweli, ajaribu kubalance, apunguze hayo malalamiko, atafute namna ya kuyazuia. Kama sio kweli aendelee na harakati zake, kwa sababu nayo pia muziki una mambo mengi ya.
Kabisa. Kati ya vitu ambavyo vimetrend.